Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi Muislam na mpenzi katika iman, kokote pale ulipo juu ya mgongo wa ardhi, insha Allahu taala, leo ikiwa ni siku nyingine tunakutana katika darsa zetu, darsa ambazo muhimu sana katika kuendelea kupambana, kutatua na kuondosha changamoto zinazotukabili katika maisha yetu. Leo ndugu yangu mpenzi unayenitazama popote pale ulipo duniani, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nataka nikufunze moja katika ibada ukishikamana nayo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kabisa Allah atakujalia katika maisha yako wepesi wa riski na wepesi wa maisha yako. Wengi wetu tunafahamu ni maskini, hatuna kitu. Wengi wetu riski ya kula inatupiga chenga. Wengi wetu kila tunalolifanya linaharibika. Wengi wetu maskini, maisha yetu ni ya kubangaiza. Unaenda huku rudi huku, unapambana na maisha maskini. Kuna watu wamezikimbia nchi zao, wako katika nchi za watu kwa ajili ya kupambana na maisha. Alhamdulillah, Allah awazidishie wale waliofanikiwa na awafanyie wepesi wale ambao bado hawajafanikiwa, ambao wako katika viwanja mbalimbali hivi sasa wakipambana katika kutafuta riziki yao ya halali. Allah subhanahu wa ta'ala awafungulie milango ya kheri. Lakini leo niko na wewe ambaye riziki yako ni ngumu, yani una ugumu mzito kabisa wa riziki. Riziki yako imekuwa ni shida, ni tabu, umaskini umekuandama, ufukara umekutawala maskini. Unajitahidi kupambana, juhudi unazionesha, lakini bado hazina matunda yale yanayostahiki kuyapata. Insha Allahu taala, ndugu yangu, wakati mwingine haya yanaondoka kwa kufanya baadhi ya ibada mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea. Sasa leo naomba kwa makini kabisa nisikilize. Nataka nikuelekeze hii ibada, ibada muhimu sana ndugu yangu. Ukishikamana nayo hii ibada kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah atakujalia wepesi mkubwa sana wa kupata riziki. Yani utapata mali, Allah atakujalia utapata kheri nyingi katika maisha. Allah atakujalia hata kama huna watoto utapata watoto. Allah atakujalia utamiliki katika mali kubwa za kidunia. Kama unataka utajiri wa kidunia wenye kheri na wewe, basi shikamana na haya insha Allahu taala. Lakini kabla sijakupa ibada hii, naomba nikwambie kitu kimoja ndugu yangu unayenitazama, wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa. Innal maasi tuzilu ni'ami. Kabla sijakupa hii ibada ndugu yangu, awali ya yote unachotakiwa kufahamu, maasi ndiyo chanzo kikuu cha kufukuza neema katika maisha yako. Maasi ndiyo chanzo kikuu cha kufukuza neema na baraka katika maisha yako. Ili uweze kufanikiwa na haya tunayoyasema kila siku, jitahidi sana sana kukaa mbali kwanza na maasi. Acha machafu ndugu yangu, acha madhambi ndugu yangu, alafu rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona namna ambavyo maisha yako yatakavyobadilika. Kwa hiyo maasi ndugu yangu yanakimbiza neema. Hata kama ulikuwa na neema, ukianza kufanya maasi, Mwenyezi Mungu anachukua neema zake. Kwa hiyo awali ya yote kwanza acha kwanza maasi insha Allah taala. Alafu pili, kama una umaskini, una dhiki, una mitihani, insha Allah taala na kufundisha rakaa mbili. Hizi rakaa mbili ninazokufundisha ndugu yangu zina maajabu makubwa kabisa ndani yake. Hizi rakaa mbili ninazokufundisha ndugu yangu, wallahi alazim biidhnillahi alkarim, zina maajabu makubwa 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 sana. Rakaa mbili hizi utazisali kabla ya kwenda kulala. Nisikilize vizuri ndugu yangu mpenzi unayenitazama. Kabla huja kwenda kulala, sali rakaa zako mbili lillahi ta'ala. Unasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeshaona huu ni muda wangu kwenda kulala. Chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, tandika msala wako nyumbani. Ukishatandika msala, sali hizi rakaa mbili. Rakaa ya kwanza soma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Alafu rakaa ya pili soma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Hizi sura mbili insha Allahu taala utazisoma. Utakapokuwa sasa upo katika sijda yako ya mwisho, nisikilize kwa makini ndugu yangu unanitazama. Utakapokuwa upo katika ile sijda ya pili ili uje kukaa tahiyatu, utoe salamu. Kabla haujainuka katika ile sijda, Utasoma dua hii. Nisikilize kwa makini ndugu yangu. Dua kubwa sana hii, dua ina maajabu. Maanake sisi baadhi yetu ni wavivu katika kufanya ibada. Sasa dua hii inasema hivi: Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirah wa ala niyatahu wa sirra. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu. Narudia tena hiyo Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirah wa ala niyatahu wa sirra. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alafu utakuja utakaa tahia. Baada ya kukaa tahiyatu yako utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu sasa hapo msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uchache walau mara 100. Msalie Mtume. Ndugu yangu unanitazama na mpenzi wangu katika imani, hizi rakaa mbili unazoziona kabla ya kulala, ukizitia katika maisha yako, ukizitia katika maisha yako, ndugu yangu, ndugu yangu, kokote pale ulipo, wallahi alazim, ndugu yangu, kokote pale ulipo, ukizitia rakaa mbili hizi katika maisha yako, hata kama una kipato kikubwa, Allah atakuongezea. Madhiki yako yataondoshwa, shida zako zitaondoshwa, mabalaa yako yataondoshwa, riski yako itaongezeka. Hata kama ulikuwa na riski kidogo, zile biashara zako unafanya au shughuli zako unazozifanya, utaona Mwenyezi Mungu atakavyozitia baraka, utaona Mwenyezi Mungu atakavyozitia neema, utaona Mwenyezi Mungu atakavyozifanya zika expand, zikawa kubwa biiznillahi alkarim. Usiache ndugu yangu, kama kweli una dhiki, kama kweli una mitihani, kama kweli una matatizo, hasa matatizo ya riziki, ndugu yangu, matatizo ya riziki, riziki yako ni shida, riziki yako ni ngumu, usiachane na hii ibada. Rakaa mbili unaziswali kabla ya kwenda kulala. Ukimaliza tu hizo unaingia kitandani kulala. Rakaa mbili. Rakaa ya kwanza unasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Rakaa ya pili unasoma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Kwenye sijda ya mwisho pale tunasema Allahumma ghfir li dhanbi kullahu, ewe Mola wangu nisamehe dhambi zangu zote, diqqahu wa jilla, ndogo yake na kubwa yake, wa awwalahu wa akhira, niliyotanguliza kuzifanya na nilizozichelewesha kuzifanya, wa ala niyatahu wa sirra, na madhambi niliyotenda kwa siri na madhambi ambayo nimeyatenda kwa dhahiri. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, e Mwenyezi Mungu, mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa, dhulma nyingi. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, hapana wa kusamehe madhambi ila ni wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, nisamehe msamaha unaotoka kwako. Warhamni, na unihurumie, innaka antal ghafurur rahim, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu ni mpole na msamehevu mpole. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe katika dunia wema, wa fil akhirati hasana, na katika akhira utupe wema, wa qina adhaban nar, na utukinge adhabu ya moto. Ndugu yangu unayenitazama, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini ndugu yangu, tafadhali na kuomba, hii ni ibada ya Mungu. Kama kweli una dhiki, umeshikika, kama kweli umeshikika ndugu yangu, fanya hii ibada. Hautokuja ukae usahau maneno haya na ukwambia katika maisha yako. Utaona maajabu makubwa sana, riski yako itakavyofunguka ndugu yangu, baraka utakazozipata katika maisha yako ndugu yangu, jinsi yani utashangaa, utashangaa, utashangaa. Man lazima alistighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, atakayejilazimisha kufanya haya Allah atamuondoshea magumu yake, atakuwa ni faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, ziki zako Allah atakufariji. Ndugu yangu, uko wapi na ibada hii? Ndugu yangu, uko wapi na hizi raka mbili? Anza leo insha Allahu taala, utaona mafanikio makubwa biiznillahi alkarim. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.